Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, anasema Sheikh Muhammed Metawalli Sha'raawi rahmatullah alayh, anasema laisa hunaka maradhun yaqtulu jasadaka akthar min alhuzn watafkir zaid. Allahumma as'aluka an tarhamni min alhuzn, أن ترحمني من الحزن وأسألك بالا مطمئنا شاكرا لما قسمته لي. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, laisa hunaka maradhun yaqtulu jasadaka akthar min alhuzn والتفكير الزائد. اللهم أسألك أن ترحمني من الحزن وأسألك بالا مطمئنا شاكرا لما قسمته لي. Na maana maneno haya bima maanaha kwamba anasema Sheikh Sha'rawi, hakuna kitu katika maradhi yenye kuua mwili wako kama huzuni. Kila mara unajitia mahuzuni hata yasiyohitajika kuingia, huzuni ambayo ikiwa ya kweli akikufika masaibu, au huzuni ya kujipatia tu mwenyewe. Maana wakati mwingine mtu kaa akafikiria maovu tu kichwani mwake akajitia huzuni, akakaa na fikiri vitu ambavyo haviko katika uhakika, ni kitu vya kubuni tu kichwani. Na hii huzuni kama hizi inachanganyika na tafikiri zaidi, kupindukia mipaka katika kutafakari, hasa ikiwa mtu ana tabia ya kufikiria uovu tu utamtokezea mbele yake, anasahau kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ni mwenye kumfanyia mambo yakawa mazuri. Na ndo hapo unaona faida kwamba mtu yuko daima na Mola wake. Mwenyezi Mungu humjalia utulivu katika nyoyo. Zile huzuni akifikiria, la Mwenyezi Mungu ataniondoshea huzuni. Akifikiria fikra mbaya mbaya, Mwenyezi Mungu anamuondoshea. Daima anajua kwamba Mwenyezi Mungu yupo, na inna ma'al usri yusra, hakika baada ya dhiki faraji inakuja. Kwa hivyo mtu akijua kwamba huzuni haibaki na Mwenyezi Mungu mwenye rehma hatomtesa kwa ajili ya kufikiri sana, basi mtu huyu anaweza kujiepusha na maradhi ya kiakili sana ya kutafakari uovu tu. Naam, ndio kwa maana akasema alafu katika dua yake, Allahumma as'aluka an tarhamni min alhuzn, na kuomba ewe Mola unirehemu uniondoshee huzuni. Wa as'aluka balan mutma'innan shakiran lima qasamtahu li, na kuomba unipe moyo ulio na matumaini, moyo uliotulia wenye kushukuru kwa yote ulionigawia katika riziki yangu, riziki ya kunipa kuto kutafakari na huzuni sana, moyo ambao wenye kukushukuru na kujua kwamba kila la kheri linatokezea kutoka kwako. Hata likija jambo la kuhuzunisha, basi inakuwa njia ya kupata mtihani, na kwamba mtu ajifundishe kuwa na subra ili aepukane na jambo lolote lenye kumtia huzuni. Hadha wallahu alam.